Na ubunifu katika sekta ya kilimo, hususan kilimo mazao. Lakini kwa kutumia CROSAT viko vikundi sasa vingi vya kisayansi vinaibuka na vinajikita katika maeneo maalum kulingana na wanavyotaka kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni zuri sana, sina budi kuwapongezeni sana. Pamoja na matokeo ya utafiti kupitia TARI, vyuo vikuu mbalimbali vikiongozwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo vimeendelea kuzalisha wahitimu ambao wanahudumu serikalini na mashirika mbalimbali ya kimataifa na yasiyo ya kiserikali. Hapa pengine niongeze kidogo, kweli tunajitahidi sana kutoa vijana wengi, lakini bado tunadhani changamoto kubwa ya kutafuta namna ya kuwasaidia waweze kubadili mitazamo ya namna ya kumsaidia yule mkulima mdogo, sababu wengi akitoka na degree anaona oh my God, alafu nataka niende nikaanze kusema mambo ya kilimo napinda kule kijijini, anaona kama vile umemshusha hadhi hivi kidogo.
Na kwa sasa nikujulishe kwamba rasmi tuna wanachama 294 ambao ni wanachama binafsi pamoja na wanachama mashirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema mwenzangu hii msemaji mmoja kule mwanachama kwamba sekta ndogo ya kilimo ndiyo uti wa mgongo wa kilimo wa sekta ya kilimo ya Tanzania. Tunajua kuna mifugo, lakini ukiangalia takwimu za survey iliyofanyika hivi karibuni inaonyesha kwamba karibuni asilimia 65 ya wakulima wanajihusisha na kilimo mazao. Kwa hiyo hii ni sekta muhimu sana katika kuendeleza kilimo na ukuaji wa uchumi katika ngazi ya familia. Sasa sisi kama CROSAT tumelenga katika kuendeleza hii sekta ili kwa kupitia kufanya kazi na watu wengine, wadau wengine. Tunatambua Wizara ya Kilimo kwanza kwamba ni wizara muhimu sana ambayo ina mashirika mbalimbali yakiongozwa na TARI kwa maana ya utafiti, lakini tuna mashirika yanayohusika na mbegu, yanayohusika na mbolea, yanayohusika na viuatilifu, yanayohusika na maji pamoja kwa maana ya irrigation ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, yanayohusika na utengenezaji wa mitambo mbalimbali ambayo inahusika katika kilimo na vitu vingine vingi ambayo ni muhimu sana ili kuwezesha sekta ndogo ya kilimo kufanikiwa. Kuna vyuo vikuu na pamoja na vyuo vya kati ambavyo ndio vinatoa wataalamu wengi ambao wanaenda kwenye utafiti na wengine wanakwenda kwenye kufanya ugani na mambo mengine. Kwa hiyo tunakuomba kwa heshima na taadhima kwamba tutakuomba rasmi uwe patron wa chama chetu na tunatarajia kwamba utatukubalia.
Ladies and gentlemen, working through institutions such as Sokoine University of Agriculture, SUA, Mwalimu Nyerere University of Agriculture and Technology, the University of Dar es Salaam, College of Agriculture and Fisheries, and the Nelson Mandela Institution of Science and Technology, which is here in Arusha, the ministry play a critical role in developing the human capital needed to drive science, technology, and productivity in technologies. Guest of honors and ladies and gentlemen, in pursuit of these goals, as I have said earlier, Ministry of Education has extensively revised the curriculum, the national curriculum, embedded and tried to embed vocational skills, competence-based approaches, innovation-focused agricultural training. So allow me therefore to commend SUA for its leadership in this area. I think everyone knows SUA has already developed a vocational teacher education in agriculture, and this is a milestone that expands Our country capacity to train qualified vocational instruction who will support agricultural learning in all levels of education, from schools to colleges to community program. You know that we have FDC colleges, we have introduced agriculture in different levels of education. Also, I want to share a powerful example of these reforms in action, which is Mafiga Secondary Schools in Morogoro, which is supervised by SUA. This school now serves as a national model for integrated